Maisha haya. Victor,
Niambie.
hivi umesikia kama mama Kibonge hapo nyuma amefariki?
Nani?
Mama Kibonge.
Ah, huyu hapo nyuma?
Eh.
Yule anauza mkaa?
Eh.
Nimesikia, kwani sijasikia?
Sasa inahitajika 5,000 eti ya ujirani mwema.
Nini?
5,000 ya ujirani mwema.
Afu hii mitaa mingine inakuwa ya ajabu kweli. Mambo ya michango michango tu haiishi. Mambo ya michango michango haiishi. Lazima kwanza watu muangalie maisha lazima yabadilike.
Sasa leo si msiba, kwani wenyewe
Sasa huo msiba mara ngapi? Mara ngapi mtu mnatoa hela? Mara ngapi unatoa hela? Mimi nikihesabu sinafika hata mara 20. Sinatoa tu mimi hapa, natoa tu hela za misiba mimi hapa, natoa tu hela za misiba hapa mimi hapa.
Sasa wewe si mwingine, si kila sehemu na familia yake.
Kwa hiyo wewe mimi ndo nikae tu kwa sababu mimi ndo niwe natoa 5,000 5,000 zangu za ujirani mwema. Mimi nimefiwa lini? Mimi nimefiwa lini? Washakuletea hiyo hela mimi hapa. Kwa hiyo mimi hapa mpaka nazeeka nifanye kazi ya kuchangia changia watu tu. Mimi sijai kufiwa hata mara moja. Mimi niwe natoa hela hela tu.
Sasa wewe unaombea msiba.
Sasa mbona mimi natoa hela kila siku? Mbona mimi natoa hela kila siku?
Wataka tufiwe.
Eh, bora na mimi nifiwe sasa na mimi urudishie hela zangu, hela zangu atarudishia lini? Kwa nini mimi nawapa wao tu kila siku hapa? Wao mambo ya kishezo ujirani ujirani. Ujirani hiyo kwa wao tu, kwangu mimi hakuna. Mimi nifanye kazi ya kuwapa wao hela tu. Mimi kuna siku watu washakunichangia hela msiba au kwa sababu mimi sijafiwa. Wanachosha bwana, na ipo siku mimi nakwambia nitatoka hapa asubuhi na daftari langu na kufungia ndani naenda kutangaza. Umekufa afu nione hizo hela za ujirani mwema.
Eh, imekuwa hayo.